Want to take this opportunity to welcome you all
Nataka nichukue nafasi hii kuwakaribisha nyote
to this first lesson of the day.
katika lesoni hii ya kwanza ya siku.
My name is Kenneth Karuga
Jina lake ni Kenneth Karuga kutoka kanisa la Naivasha,
from Naivasha Church, and I was given to present on gospel order,
na anatufundisha kuhusu mpangilio wa Injili,
but focusing on the theme of the camp, which is finance, family and finance.
lakini tukizingatia nukuu kubwa ya makambi ambayo ni familia na fedha.
But before we begin this study,
Kabla tuanze fundisho hili,
just allow me to say this, that as I stand here before you,
acha tuseme hivi. Ninaposimama hapa mbele yenu,
I'm not a financial expert,
si mjuzi wa masuala ya kifedha,
neither a marriage counselor.
na pia mimi si mshauri wa ndoa,
But I'm also not standing here
na pia sisimami hapa
because I have mastered every principle that we will be studying,
kwamba niwe kwamba nimezingatia kila kipengele ambacho tutakuwa tunajifundisha.
because I am also learning.
Kwa hivyo hata mimi najifundisha.
So even in this camp, I'm also a learner. I'm learning so many things.
Kwa hivyo hata mimi katika kambi hili najifundisha mambo mengi.
And what we are going to be studying together
Kile ambacho tutakuwa tunajifundisha sote
comes from research from the Word of God and the Spirit of Prophecy.
yanatokana na uchunguzi kutoka kwa Biblia na roho ya unabii.
So we are all students in the School of Christ.
Kwa hivyo sisi sote ni wanafunzi katika shule ya Kristo.
And all these lessons that we'll be studying through during this camp meeting,
Na mafundisho yote tutakayofanya katika kambi hili,
I'm also learning in my spiritual journey,
najifundisha pia katika safari yangu ya kiroho, hata nyumbani, kanisani kule Naivasha,
even in my home, in my church at Naivasha, and also in issues to do with our finances,
na hata katika masuala yanayohusiana na fedha, kama vile wewe nayo unajifundisha.
just like you are also learning. So let us be open to the Word of God.
Kwa hivyo tufungue mioyo yetu katika kwa neno la Bwana,
And whatever question may arise,
na swala lolote ambalo linaweza kutokea,
let us feel free to discuss and to help each other.
tuwe huru kuchangia na kusaidiana.
And so this first lesson, I'll be looking at gospel order begins with God.
Kwa hivyo fundisho hili la kwanza tutazingatia kwamba mpangilio wa Injili unaanzia na Mungu.
So that is our heading today.
Kwa hivyo hiyo ndio nukuu yetu leo.
And I remember I'll only be having 4 lessons in this camp.
Na kumbuka nitakuwa na mafundisho manne pekee katika hili kambi.
So we may not look at everything,
Hatutaweza kuzingatia kila kitu,
but we'll just look at the basics.
lakini tutaangalia ile misingi,
And much more focusing on our mission as a church,
na zaidi tukizingatia lengo letu kama kanisa,
which first starts from our homes
ambayo sana inaanzia kwenye familia na inazingatia vitu vingi ambavyo Mungu ametupatia kama mawakili waaminifu.
and which involves everything that God has given us as his stewards. So the topic today is Gospel Order Begins with God,
Kwa hivyo nukuu ya leo ni kwamba mpangilio wa Injili unaanzia na Mungu,
the foundation of every stable home and life.
na huo ndio msingi wa kila nyumba ambayo ni thabiti na maisha.
And so I want to start with the book of 1 Corinthians chapter 14 verse 33.
Kwa hivyo tutaanzia katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 14 aya ya 33.
It's a very familiar verse when it comes to gospel order.
Na ni kitabu ambacho kinajulikana sana tunapozingatia nukuu ya mpangilio wa Injili.
And the word of God tells us,
Na neno la Bwana linasema,
for God is not the author of confusion,
kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko, bali wa amani,
but of peace, as in all the churches of the saints.
vile vile kama ilivyo katika makanisa yote ya watakatifu.
So wherever you see confusion,
Kwa hivyo pahali popote unapoona machafuko hayatokani na Mungu.
it doesn't come from God. So God is not the author of confusion,
Mungu si Mungu wa machafuko,
but he is the God of peace.
lakini ni Mungu wa amani,
And this should be reflected in all the churches of the saints.
na hili linahitajika lionekane katika makanisa yote ya watakatifu,
Bearing in mind that the church begins at home.
ukizingatia kwamba kanisa linaanzia nyumbani.
So by the end of this first lesson,
Kwa hivyo tutakapokuwa tukimaliza fundisho hili la kwanza,
there are things that we need to understand.
kuna mambo tunahitajika tuweze tuyafahamu.
The first thing we'll understand is that
Jambo la kwanza tutakalo lielewa ni kwamba
That order originates in the very character of God.
Kwamba mpangilio unatokana na tabia ya Mungu.
When we speak of the character of God,
Tunapozingatia ama zungumzia tabia ya Mungu, Mungu ni mwenye huruma, ni mwenye neema, ni ana upendo, ana uvumilivu, anasamehe.
God is merciful, He is gracious, He is loving, He is patient, He forgives. But also God is a God of order.
Lakini vile vile Mungu ni Mungu wa mpangilio.
So the basic of order
Kwa hivyo msingi wa mpangilio
originates in the very character of God.
unaanzia katika tabia ya Mungu.
The second thing we are going to understand
Jambo la pili tutakalolifahamu,
is that we are going to recognize that every divine work,
tutatambua ya kwamba kila kazi itokanayo na Mungu, kuanzia uumbaji hadi ukombozi na hata kanisa,
from creation to redemption, and even the church, is always orderly and purposeful.
kila wakati kuna mpangilio na kuna malengo.
Yeah, when you look at how creation happened,
Ukizingatia vile uumbaji ulivyofanyika,
it happened systematically
ulifanyika kwa mpangilio,
and in order.
na mtiririko mzuri.
There was no confusion.
Hakukuwa na machafuko.
Even the plan of redemption,
Hata mpango wa ukombozi halikuwa jambo ambalo ni la kushtukia.
we are told it was not an afterthought. It is not just something that God came up with.
Si jambo tu jambo lilitokea tu kwa Mungu, lakini lilikuwa ni jambo ambalo Mungu alikuwa amelipanga.
It was something that had been planned. It's something that had timelines.
Lilikuwa na wakati wake na ilikuwa ni jambo ambalo lina mtiririko.
It's something that is systematic. The third thing we are going to see
Jambo la tatu ambalo tunaweza kutambua
is that confusion and disorder
ya kwamba machafuko na kukosa mpango
are signatures of Satan,
ni tabia ambayo inatokana na shetani, ni mambo ambayo yanatokana na shetani, lakini si Mungu.
or they are things that come from Satan and not from God. And the fourth thing we are going to understand
Na jambo la nne ambalo tutaweza kufahamu,
is for us to appreciate that gospel order
tutambue ya kwamba mpangilio wa Injili si udhibiti wa kibinadamu,
is not human control, but it is heaven's pattern reproduced on earth.
lakini ni ule mpango wa mbinguni ukifanyika hapa duniani.
So the idea of gospel order,
Kwa hivyo wazo hili la mpangilio wa Injili,
starting from an individual, coming to a home or a family, and even to the church at large, it's a thought that comes from God.
ukianzia na mtu binafsi, tukiingia kwenye jamii ama familia na hata kanisani, ni wazo ambalo linatokana na Mungu.
It is heaven's order that needs to be reproduced on earth.
Ni mpangilio wa mbinguni ambao unastahili uonekane hapa duniani.
And so we are going to look at four sections in this presentation.
Kwa hivyo tutazingatia vipengele vinne katika fundisho hili.
And this first section, I'm looking at God is a God of order.
Na kipengele cha kwanza cha leo tunazingatia ni kwamba Mungu ni Mungu wa mpango.
And as I said earlier, that everything that God does
Na kama nilivyotangulia kusema, chochote ambacho Mungu anakifanya
always has a pattern,
ni cha aina yake, kina mwendelezo na kina malengo.
it has a sequence, it has a purpose. And this is where gospel order begins.
Na hapa ndipo mpangilio wa Injili unapoanza.
For example, just imagine a construction, for example,
Zingatia tu mjengo. Kwa mfano,
where everyone is building a house
ambapo kila mmoja anajenga nyumba na hawana mpango wowote.
and they are not following any plan. Maybe instead of putting the windows where they are supposed to be put, you put them on the roof.
Kama vile badala ya kuzingatia kuweka madirisha mahali ambapo yanavyostahili, wanaweka kule juu ya dari.
Imagine the builders just placing all the blocks without following the right procedure.
Fikiria wajenzi wakijenga na mawe ambayo wanajenga nayo hayafuatilii mpangilio wowote.
All that will lead to confusion,
Hayo yote yatafanya kuwe na machafuko na hatimaye lile jumba ama jengo litaweza kuanguka.
and finally even that building will collapse. We usually hear of buildings which have collapsed,
Huwa tunasikia majumba ambayo yameanguka
either because the people who are building did not follow the right measurements,
kwa sababu watu waliojenga labda hawakuzingatia vipimo vinavyostahili, hawakufuatilia mipangilio ambayo inayostahili,
they did not follow the right procedures, and later on this thing causes destruction.
na hatimaye kunakuwa na maangamizi.
So God is a God of order.
Kwa hivyo Mungu ni Mungu wa mipangilio.
And even before we talk about order in our homes, in our marriages,
Na kabla tuzingatie mpangilio katika ndoa zetu na katika kanisa,
or in our finances, or in the church,
ama katika mambo yetu ya kifedha ama kanisani,
we must start where the Bible begins.
lazima tuanzie mahali ambapo Biblia inapoanza,
That order begins or originates in the character of God himself.
ya kwamba mpangilio unaanzia katika tabia ya Mungu mwenyewe.
So look at creation.
Zingatia uumbaji.
When you look at the book of Genesis chapter 1,
Ukizingatia kitabu cha Mwanzo 1,
we see that everything happened in order.
ya kwamba kila kitu kilifanyika kwa mpango.
The first day, light Was created.
Siku ya kwanza Mungu akaumba nuru, anga ikajengwa.
The second day, the firmament.
Siku ya pili ikaumbwa.
The third day, the dry land and vegetation.
Siku ya tatu nchi kavu
Na mimea.
na mimea ikaumbwa.
The fourth day, sun, moon, and stars.
Siku ya nne jua, mwezi na nyota zikaumbwa.
The fifth day, the birds and the fish.
Siku ya tano ndege na samaki wakaumbwa.
The sixth day, the animals, and then finally human beings.
Siku ya sita wanyama na hata wanadamu wakaumbwa.
And then the seventh day was the Sabbath.
Na hatimaye siku ya saba ikawa ni Sabato.
So even right there in creation,
Kwa hivyo katika uumbaji tunaona mpangilio, tunaona mpango,
we see order. We see planning. We see things happening in sequence.
tunaona vitu vikitendeka kwa mtiririko, tunaona nyakati zinazingatiwa, na tunaona kuna malengo ya kufanya mambo.
We see timing. We see purpose of things. God did not create life before he created an environment.
Mungu hakutupa maisha kabla hajatupatia mazingira.
He did not create human beings before providing them food.
Hakuwaumba wanadamu kabla hajawapatia chakula.
He did not create a family before creating a home.
Hakuumba familia kabla hajaumba mji.
So we see order and planning in everything that God does.
Kwa hivyo tunaona mpangilio na malengo katika kila jambo Mungu alilolifanya.
Also, when you look at the sanctuary,
Hata ukizingatia mambo ya hema ama hekalu,
look at Exodus. Let's go to the book of Exodus chapter 25,
kitabu cha
Kutoka, verse 8 and verse 9.
Kutoka 25 fungu la 8 na 9,
We just also the way the sanctuary was constructed,
vile ambavyo hekalu lilivyojengwa,
we see it was done in an orderly way.
tutaona ya kwamba lilijengwa katika mpangilio.
Exodus chapter 25 verse 8, the Bible says,
Biblia inasema hivi, Kutoka 25:8,
and let them make me a sanctuary
nao na wanifanyie patakatifu
that I may dwell among them,
ili nipate kukaa kati yao.
according to all that I show you,
Ukizingatia yale yote nitakayokuonyesha.
after the pattern of the tabernacle
Ngoja kidogo. Sawa sawa na haya yote nikuonyeshayo, mfano wa maskani
and all the instruments thereof,
na mfano wa vyombo vyake vyote,
even so shall you make it.
ndivyo mtakavyovifanya.
Sijui kama mnanisikia bado pale nyuma. Tuko pamoja? Okay. Look at verse 40.
Angalia aya ya 40.
It says, and look that thou make them after their pattern. Exodus chapter 25, verse 40.
Aya ya 40 inasema, nawe angalia ya kwamba uvifanye kama mfano wake ulioonyeshwa mlimani.
So even in the construction of the sanctuary,
Kwa hivyo hata katika kujenga hema,
Moses had to follow the exact pattern as given to him by God.
Musa alikuwa ni ajenge vile alivyoonyeshwa na Mungu. We thank God for the rain.
Kwa hivyo wacha tuweze kuendelea.
So we move on.
So we were looking at this first section,
Tulikuwa tunazingatia kipengele cha kwanza
that God is a God of order
kwamba Mungu ni Mungu wa mipango
and that everything connected with him has to be in order.
na chochote kinachohusiana naye kina mpango.
We have seen that creation happened orderly.
Tumepata kwamba uumbaji ulifanyika kwa mpango,
We also looking at that the sanctuary also shows God's order.
na tunaona pia kwamba mambo yanayozingatia hema ama hekalu yalifanyika kwa mpango,
And even all the services that happened in the sanctuary
na hata mambo yote ama huduma zote zilipofanyika kwenye hekalu yalifanyika kwa mpango.
were done in an orderly manner. Also, God's government
Na pia katika serikali ya Mungu
demonstrates order.
inadhihirisha mpango.
And when you look at even how the angels work,
Na hata tunapozingatia vile malaika wanavyofanya kazi,
they work orderly,
wanafanya kazi kwa mpango.
and every angel having his appointed work
Kila malaika ana kazi yake
and in his own rank.
na katika himaya yake.
Look at the book of Colossians chapter 1 verse 16.
Tuangalie kitabu cha Wakolosai 1 aya 16.
Colossians chapter 1 verse 16, the Bible says
Wakolosai 1 aya 16, Biblia inasema,
that for by him, that is Jesus, okay, Colossians chapter 1 and verse 16. We see that all the angels of God are arranged in an orderly way.
Tutapata ya kwamba malaika wote wako kwa mpangilio,
And Paul here gives us a glimpse of the order of angels.
na Paulo hapa anatupatia tuzingatie jambo kuhusu malaika.
So we are just briefly looking at it.
Kwa hivyo tutaangalia pale Wakolosai 1:16.
It says, "For by him, that is Jesus,
Kwa kuwa katika yeye, yani Yesu,
were all things created
vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni
that are in heaven and that are in the earth,
na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana.
visible and invisible." And then now he starts illustrating the order of the angels.
Na sasa anaanza sasa kuelezea kuhusu malaika walivyo, ikiwa ni vitu vya enzi au usultani au enzi au mamlaka,
He says, whether they be thrones or dominions or principalities or powers, all things were created by him and for him.
vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili.
And when you do a study of that verse,
Unapozingatia hili ujumbe ulio katika fungu hili,
you will come to understand that what he's mentioning there are the ranks of the different angels.
utagundua ya kwamba anazungumzia himaya ama mamlaka ya kila malaika.
So even God's government demonstrates order.
Kwa hivyo serikali ya Mungu inadhihirisha mpango.
And the Spirit of Prophecy says this in the book of Patriarchs and Prophets.
Katika kitabu cha Wazee na Manabii
I'm reading page 376, the first paragraph.
ukurasa wa 376 aya ya kwanza.
It says, God is a God of order.
Mungu ni Mungu wa mpango.
Everything connected with heaven
Chochote ambacho kinahusiana na mbinguni
is in perfect order.
kiko kwa mpangilio mkamilifu.
Subjection and thorough discipline
Heshima na nidhamu ya juu
mark the movements of the angelic host.
inazingatiwa sana na malaika wa mbinguni.
So everything that the angels do
Chochote malaika wanachokifanya
has to follow God's order.
ni lazima kifuatilie ama kiwe vile mpango wa Mungu ulivyo.
And we are told that success can only attend order and harmonious action.
Na tunaambiwa ya kwamba kufaulu kunaweza peke yake kutuelekeza katika mpangilio na kuwa na uwiano.
So if you want to have success in our marriages, in our families,
Kwa hivyo kama tunataka tuwe na kufaulu katika ndoa zetu na familia zetu,
if you want success in our church
kama tunataka tufaulu kanisani na katika mambo ambayo tunayafanya,
and in the things that we do, then we are told that it needs to follow order and harmonious action.
basi tunaambiwa ya kwamba ni lazima izingatie mpangilio na uwiano.
So these are some of the things we are going to be looking at through this week.
Na kwa hivyo haya ni baadhi ya mambo ambayo tutakuwa tunayazingatia juma hili.
It says God requires order and system in his work now,
Mungu anahitaji mpangilio na mtiririko katika kazi yake sasa,
no less than in the days of Israel.
kama vile ilivyokuwa katika siku za wana wa Israeli.
And all who are working for him are to labor intelligently, not in a careless, haphazard manner.
Na wote wanaomfanyia kazi ni lazima wafanye kazi kwa hekima, si kwa hali ambayo haina kujali ama ambayo haina mpango.
So, my brethren, if our lives are to reflect heaven,
Kwa hivyo ndugu zangu, kama maisha yetu yatafanana na yale ya mbinguni,
then they must reflect order.
ni lazima yawe na mpangilio.
It says that God wants his work to be done with faith and exactness,
Anasema ya kwamba Mungu anahitaji kazi yake iweze kufanyika kwa imani na uhakika,
that he may place the seal of his approval upon it.
ili aweze kuikubali ile kazi.
And remember yesterday night, Elder mentioned something very important,
Jana usiku, kumbuka ya kwamba mtumishi alitaja jambo muhimu sana, kwamba shetani ni muangamizi,
that Satan is a destroyer. And Satan hates order.
na shetani hapendi mpangilio,
And wherever it is manifested, he wants to destroy it.
na pahali popote mpangilio unapoonyeshwa ama dhihirishwa, yeye mpango wake ni kuuvunja.
And so as a church, we need to be vigilant
Kwa hivyo kama kanisa tunastahili kuwa macho,
and not to allow the destroyer to come in.
tusimruhusu yule mharibu kuingia.
We are told like this, listen.
Tunaambiwa hivi,
Early Writings, page 97.
kitabu cha Early Writing ukurasa wa 97,
I'm just quoting the first paragraph.
ukurasa wa kwanza.
It says there is order in heaven, and there was order in the church when Christ was upon the earth.
Kuna mpangilio mbinguni, na kulikuwa na mpangilio kanisani wakati Kristo alipokuwa hapa duniani, na hata alipoondoka
And even after his departure, order was strictly observed among his apostles.
mpangilio ulifuatiliwa kwa ufasaha na mitume wake.
And that's why when we go back to the book of Acts of the Apostles,
Na ndipo tunapozingatia kitabu cha Matendo ya Mitume
then we find the guidelines that the church needs to follow,
tunapata mipangilio ambayo kanisa linastahili kufuata
and guidelines that we can emulate even in our families.
na mipangilio ambayo tunaweza pia kuiga katika familia zetu.
And we are told even in these last days,
Na tunaambiwa hata katika siku hizi za mwisho,
while God is bringing his children into the unity of faith,
Mungu anapowaleta watoto wake katika muunganiko wa imani,
there is more real need of order than ever before.
basi kunahitajika mpangilio ambao unadhihirika vizuri hata kuliko hapo mbele.
So this is also an important subject for us to understand,
Kwa hivyo hili basi ni swala muhimu pia tuweze kulifahamu,
especially us who are living in these last days
hasa sisi ambao tunaishi katika siku hizi za mwisho.
and who need to come to the unity of the faith.
Na ni sisi ambao, hasa sisi ambao tunahitajika tuje katika unganiko la imani.
There is more real need of order than ever before.
Kuna hitaji la mpangilio sasa kuliko hata hapo mbeleni.
Why?
Kwa nini?
For as God unites his children,
Kwa kuwa Mungu anapounganisha watu wake,
Satan and his evil angels
Shetani na malaika wake waovu
are very busy to prevent this unity and to destroy it.
wako mbio kuzuia na kuvunja huu mpangilio.
So Satan is the destroyer.
Kwa hivyo shetani ni mharibu.
And as God tries to unite his children,
Na Mungu anapojaribu kuunganisha watoto wake, kuunganisha familia zake,
to unite his families, Satan and his evil angels are very busy to prevent this
shetani na malaika wake waovu wamefanya juhudi kuzuia hili
and even to destroy it.
na hata kuharibu.
And this week we'll be taught how to prevent that from happening.
Na juma hili tutafundishwa ni jinsi gani tutazuia kuharibiwa na kupingwa kwa mpango huu wa umoja.
We were told yesterday night that we need to apply Christ's blood where?
Tuliambiwa jana usiku tunastahili kupaka damu ya Yesu wapi?
Mimimo ya milango.
In the,
Door post and the lintels.
is it the lintels of the doorpost?
And the lintels.
Yeah, and also the side posts.
Haya.
So let not the destroyer sow confusion in your heart.
Kwa hivyo usiruhusu yule mharibu aweze kupanda machafuko katika moyo wako.
Don't let the destroyer divide your relationships.
Usiruhusu yule mharibu aweze kugawanya uhusiano wako.
Don't let the destroyer break your home's unity.
Usimruhusu yule mharibu kuvunja umoja wa familia yako.
Don't let the destroyer weaken your church's harmony.
Usiruhusu yule mharibu aweze kuharibu uwiano wa kanisa.
And it's my prayer that by the end of this week,
Na ni ombi langu katika tunapofika mwisho wa juma hili,
then we are going to be equipped with information and knowledge
tutakuwa tumepata habari ama na hekima
of knowing how to keep the destroyer out,
vile ambavyo tunaweza kumweka ama kumpinga yule mwovu,
even in matters to do with order in our homes and in our churches.
hata tunapozingatia juu ya mpangilio nyumbani na makanisani.
So in the second section, I want to just highlight something.
Kipengele cha pili nataka kusema jambo fulani.
How then did disorder enter?
Basi kutokuwa na mpangilio kulitoka wapi?
And what does it do today?
Na huo huko kutoka kukosa mpangilio kuna athiri vipi maisha yetu leo?
If God is a God of order,
Iwapo Mungu ni Mungu wa mpango, basi kutokuwa na mpango, machafuko yanatoka wapi?
then where does disorder come from? If God is a God of order, where then does disorder come from?
Kama Mungu ni Mungu wa mipangilio, machafuko yanatoka wapi?
Well, the book of Revelation chapter 12
Kitabu cha Ufunuo mlango wa 12
gives us a glimpse of where disorder began.
inatudhihirishia huku machafuko yalianzia wapi,
Reading from verse 7 and to verse 9.
tukizingatia aya ya 7 hadi 9.
Listen, Revelation chapter 12, verse 7 to verse 9.
Ufunuo 12 fungu la 7 hadi 9.
It says, there was war in heaven.
Kulikuwa na vita mbinguni.
Just imagine war in heaven.
Nataka ufikirie vita ikiwa mbinguni.
Michael and his angels fought against the dragon, and the dragon fought and his angels.
Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao,
But glory be to God, he prevailed not.
lakini Mungu atukuzwe kwamba hakuweza kushinda.
And I pray that even when Satan tries to destroy order in our homes and in our churches,
Na ninaomba shetani anapojaribu kuharibu mpangilio majumbani kwetu na kanisani kwetu,
just like he never prevailed in heaven,
kama vile hakuweza kufaulu mbinguni, na hapa pia kanisani na kwenye familia asifaulu.
may he also not prevail here. Bwana asifiwe.
Neither was their place found any more in heaven.
Wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
And the great dragon was cast out,
Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote,
that old serpent, called the devil and Satan, which deceives the whole world. He was cast out into the earth,
akatupwa hata nchi,
and his angels were cast out with him.
na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
So disorder and confusion,
Kwa hivyo kutokuwa ama machafuko na kuchanganyikiwa na kukosa umoja
and also disunity, originates from Satan himself.
unatokana na shetani mwenyewe.
He instigated war,
Alianzisha vita,
rebellion, and confusion.
upinzani na machafuko.
He rejected God's orders.
Alikataa mpango wa Mungu, akakataana na njia za Mungu,
He rejected God's ways and wanted to introduce self-will,
na akataka kuingiza ubinafsi,
self-government,
jinsi ya kuweza kujitawala, kiburi, machafuko, migawanyiko na upinzani.
pride, confusion, divisions, and even rebellion. And so whenever you see these things,
Kwa hivyo ukiweza kuona mambo haya,
whether it's in your home,
iwe ni nyumbani kwako ama kanisani kwenu,
whether it's in your church, then know that Satan is at work.
ujue kwamba shetani yuko kazini.
Wherever you see self-will,
Unapoona kutaka kujitawala, kutaka kufuata njia za Mungu, ujue shetani yuko kazini.
you don't want to follow God's ways, then Satan is at work. Whenever you see pride, confusion, divisions, rebellion, then Satan is at work.
Unapoona kiburi, kuchanganyikiwa, kugawanyika, upinzani, ujue shetani yuko kazini.
Because he is the author of disunity.
Kwa sababu yeye ndiye mwanzilishi wa machafuko, yeye ndiye mwanzilishi wa kutokuwa na mipango.
He is the author of disorder. And the Spirit of Prophecy gives us this glimpse.
Roho ya unabii pia inatupatia wazo hili.
In Early Writings, page 145,
Kitabu cha Early Writings ukurasa wa 145 kipengele cha pili.
I'm reading the second paragraph. It says, until this time, all heaven had been in order and harmony.
Hadi sasa, hadi wakati huu, mbingu yote ilikuwa na mpangilio na ilikuwa na uwiano.
Speaking about the war that was happening in heaven.
Na hapa inazingatia wakati vita ilikuwa mbinguni.
That until that time,
Yaani kufikia wakati huo
all heaven had been in order and harmony
mbingu yote ilikuwa na mpangilio na uwiano,
and perfect subjection to the government of God.
na kulikuwa na utiifu kuhusiana na serikali ya Mungu.
But then something came into Lucifer,
Lakini kuna kitu kilikuja kwa Lucifer.
and he wanted to exalt himself
Alitaka kujiinua na afuate njia zake mwenyewe.
and follow his own ways. And the Spirit of God says that it was the highest sin
Na roho ya nabii inasema ilikuwa ni dhambi ya juu zaidi
to rebel against his order and will.
kukataana na mpangilio wake na mapenzi yake,
And all heaven seemed in commotion.
na ikakaa kana kwamba mbingu yote ilikuwa imechanganyikiwa.
There was confusion.
Kulikuwa na kuchanganyikiwa
There was a lot of commotion in heaven.
na kulikuwa na vurugu mbinguni,
The angels were marshaled in companies.
na malaika wakakusanyika katika vikundi vikundi.
So small, small groups of angels.
Kukawa na tu vikundi kidogo kidogo vya malaika,
Each division with a higher commanding angel at its head.
na kila kikundi kilikuwa na malaika mkubwa ambaye alikuwa anaongoza kile kikundi.
And Satan, ambitious to exalt himself
Naye shetani lengo lake ama hamu yake ikiwa kujiinua mwenyewe,
and unwilling to submit to the authority of Jesus,
na akiwa hataki kunyenyekea kwa mamlaka ya Mungu,
Mamlaka, was insinuating against the government of God.
alikuwa anakataana na serikali ya Mungu.
At your own time, you can read that whole chapter.
Wakati wako unaweza kusoma huo mlango.
So Satan himself is the originator of disunity.
Kwa hivyo shetani ndiye mwanzilishi wa machafuko.
He was unwilling to submit to the authority of Jesus.
Hakutaka kujinyekeza kwa mamlaka ya Yesu.
And anytime we don't want to submit ourselves to the authority of Jesus,
Na kila wakati ambapo hatutaki kunyenyekea na ama kuongozwa na serikali ya Yesu,
then the outcome is always disorder, disunity, and confusion.
matokeo ni kukosa mpango, kutokuwa na uwiano na mgawanyiko.
And brethren, remember that the greatest authority we have
Na mkumbuke ya kwamba mamlaka makubwa ambayo tuko nayo ni neno la Bwana.
is the Word of God. So any refusal to submit to the Word of God
Kwa hivyo kukataa kunyenyekea ama kujisalimisha kwa neno la Mungu
in any aspect of your life
katika kuzingatia mambo yako yote ya maisha yako, huwa mwisho wake ni kujiinua.
leads to self-exaltation. And this leads to rebellion against God's order
Na hatimaye huwa ukifikia hapo unakataana na mpango wa Mungu
and also against God's will.
na unakataana na mapenzi yake.
So whatever the word of God counsels us
Kwa hivyo ushauri wowote ambao neno la Mungu linatupatia katika mambo yote ya maisha yetu,
in every line of our life, whether it's in terms of marriage,
iwe ni kuhusiana na ndoa,
in terms of health,
masuala ya afya,
in terms of the church,
masuala ya kanisa,
whenever we fail to submit ourselves or to humble ourselves to the main authority, which is the word of God,
tunapokataa kuenenda kulingana na mamlaka yale ambayo ni makuu na ambayo ni neno la Mungu,
then this leads to self-exaltation,
hili linaishia kuwa sisi tunajiinua
and it ends up to rebellion against God's order and God's will.
na linaishia na upinzani na kukatana na mpango wa Mungu na mapenzi ya Mungu.
And therefore, James asks a question.
Kwa hivyo Yakobo anatuuliza swali
James chapter 3, verse 16.
3 mlango wa aya 16.
James chapter 3, verse 16.
Kitabu cha Yakobo 3 aya 16.
He says, for where envying and strife is,
Maana hapo palipo wivu na ugomvi, ndipo palipo machafuko na kila tendo baya.
there is confusion and every evil work. So wherever there are envyings,
Kwa hivyo kila mahali ambapo kuna ugomvi,
wherever there is strife,
mahali ambapo kuna mashindano,
then there is confusion and every evil work.
kuna machafuko na kila tendo ovu liko pale.
So if there is any confusion in your home,
Kwa hivyo kama kuna machafuko nyumbani kwenu, katika mawasiliano, katika hali zako za kifedha, katika maisha yako ya kiroho, katika mahusiano yako, katika makanisa,
in your communications, in your finances, in your spiritual life, in your relationships, in your churches, then know that God is not the author.
ujue ya kwamba mwanzilishi wa haya mambo si Mungu, ni shetani.
It is Satan. And something needs to be done.
Na kuna kitu ambacho kinastahili kifanyike.
Because if it's not checked,
Kwa sababu kama mambo haya hayatazingatiwa,
then disorder destroys some things in your life.
kutokuwa na mipangilio kuna haribu vitu muhimu katika maisha yako.
One, it destroys the spiritual life.
Kwanza, unaharibiwa maisha yako ya kiroho.
Look at the book of Psalms chapter 119.
Kitabu cha Zaburi 119,
I'm reading verse 133. Psalms 119,
kitabu cha Zaburi 119
verse 133.
aya yake ya 133,
Disorder destroys spiritual life.
ya kwamba kutokuwa na mpango ama kukataa mpango kuna haribu maisha yako ya kiroho.
It says, order my steps in thy word,
Uzielekeze hatua zangu kwa neno lako,
and let not iniquity have dominion over me.
uovu usije ukanimiliki.
Order my steps in thy word,
Uzielekeze hatua zangu kwa neno lako,
and let not any iniquity have dominion over me.
uovu usije ukanimiliki.
So if our steps are not ordered by God's word,
Kwa hivyo kama hatua zetu hazielekezwi na neno la Bwana,
iniquity will gain dominion.
uovu utatumiliki.
Disorder leaves the heart unprotected.
Kutokuwa na mpango huwa kuna acha moyo hauna kinga,
It even opens the avenues to the soul.
na pia unafanya njia zako wewe mwenyewe za maangamizi ziweze kufunguka,
It opens the avenues of the soul, like what you were told yesterday night.
kama vile tulivyoambiwa jana usiku.
The various ways in which you can get to your mind.
Njia zile ambazo mambo yanaweza kufika kwa mawazo yako.
So if our steps are not ordered by God's word,
Kwa hivyo kama njia zetu hazielekezwi na neno la Mungu,
then iniquity will eventually gain dominion.
kwa hivyo uovu utatumiliki hatimaye.
Disorder also destroys family relationships.
Kutokuwa na mpango pia kuna haribu mahusiano ya familia.
Look at the book of Mark chapter 3,
Kitabu cha Marko mlango wa 3
reading from verse 25.
kuanzia aya ya 25.
Mark chapter 3, verse 25.
Marko mlango wa 3
Verse 25.
aya ya 25.
It says,
Biblia inasema hivi:
if a house be divided against itself,
na nyumba ikifitinika juu ya nafsi yake,
that house cannot stand.
nyumba hiyo haiwezi kusimama.
If a house is divided against itself, the same verse 2,
Na nyumba ikifitinika juu ya nafsi yake,
that house cannot stand.
nyumba hiyo haiwezi kusimama.
So, friends, homes do not just fall because of lack of love alone.
Kwa hivyo nyumba
Ama familia.
familia hazivunjiki tu kwa sababu ya kukosa upendo.
They can also fall because of lack of order.
Zinaweza kuvunjika kwa sababu ya kukosa mpangilio pia.
Churches do not fall because of lack of love.
Makanisa hayaanguki tu kwa sababu ya kukosa upendo,
They can also fall because of a lack of order.
yanaweza pia kuanguka kwa sababu ya kukosa mpangilio.
Wherever there are poor communications,
Iwapo kutakuwa na mawasiliano ambayo si mazuri,
no clear roles and boundaries,
hakuna makataa na maelekezi ambayo yanastahili,
no constant, if there is any broken trust,
kama hakuna kuaminiana,
of course that house cannot stand.
basi familia ile haiwezi kusimama.
And so I believe even as we continue with this week,
Kwa hivyo ninaamini tunapoendelea katika juma hili,
these are some of the things we are going to look at
ni mambo kama haya tutazingatia ili tuweze kurejesha mahusiano yetu, turejeshe familia zetu kusimama kama vile neno la Mungu linavyosema.
in order to restore our relationships, to restore our houses, to stand according to God's word. Disorder also destroys our finances.
Kutokuwa na mipangilio pia kuna haribu hali yetu ya kifedha.
I want to read the book at Adventist Home,
Tunasoma kitabu cha Adventist Home
page 374.
kurasa wa 374 kipengele cha pili.
I'm reading the second paragraph. It says, many, very many, have not so educated themselves
Wengi wengi sana hawajajifundisha
that they can keep their expenditures within the limit of their income.
ya kwamba wanaweza kutumia matumizi yao yanaweza kulingana na vile na kile ambacho wanachokipokea.
They do not learn to adapt themselves to circumstances.
Hawataki kujifundisha kujihusisha na hali zilivyo.
They borrow and borrow again and again
Wanaomba, wanakopa na kukopa tena,
and become overwhelmed in debt.
na wanazidiwa na madeni, na hatimaye
And consequently, they become discouraged
wanavunjika moyo na kukata tamaa.
and disheartened.
Hebu rudia hiyo tena.
Nirudie tena. Okay, Adventist Home, page 374, paragraph 2.
Tuko kitabu cha Adventist Home ukurasa wa 374 paragrafu ya pili.
Many, very many,
Wengi wengi sana
have not so educated themselves
hawajifundisha
that they can keep their expenditures
ya kwamba matumizi yao
within the limit of their income.
wanaweza kuyaweka matumizi yao kulingana na vile wanavyopokea na mapato yao.
Kulingana na mapato yao.
Asante.
They do not learn to adapt themselves
Hawajifundishi kujihusisha
to circumstances.
kwa hali zilivyo.
And they borrow and borrow again and again
Wanakopa na kukopa tena,
and become overwhelmed in debt.
na wanazidiwa na madeni, na hatimaye wanakata tamaa na kuvunjika moyo.
And consequently, they become discouraged and they become disheartened. So even lack of order
Kwa hivyo pia kukosa mpangilio kunaweza kuharibu masuala ya kifedha yako.
can destroy your finances, can lead to you becoming discouraged,
Wanaweza kukufanya uvunjike moyo, ukate tamaa.
disheartened, and many even lose their faith,
Wengi zaidi pia wanaacha imani.
and they lose their faith, they become disheartened.
Kwa hivyo wanakosa imani na wanakata tamaa.
So these are also some of the things we are going to look at this week
Kwa hivyo mambo kama haya tutayazingatia katika juma hili
through the counsel that we are going to receive from the Word of God
kupitia kwa mashauri ambayo tutapokea kutoka kwa neno la Bwana na hata katika roho ya unabii.
and also through the spirit of prophecy. So my friends, as I conclude,
Ninapokaribia kumaliza,
disorder is not just a bad habit.
kukosa mipangilio si ati ni tabia,
Tabia mbaya.
si ati ni tabia mbaya tu.
Disorder is also a spiritual warfare.
Kukosa mipango pia ni vita vya kiroho.
So disorder is not just having a bad habit.
Kwa hivyo kukosa mpangilio si ati ni tabia mbaya tu,
It is also something involved in this great battle or in this great controversy.
ni jambo ambalo pia ni sehemu ya vita kuu, ni vita vya kiroho.
It's a spiritual warfare. But what is this gospel order?
Basi huu mpangilio wa Injili ni nini?
What is gospel order? As we talk, we are saying gospel order, gospel order. But what is it?
Basi tunasema tu mpangilio wa Injili, mpangilio wa Injili. Mpangilio wa Injili ni nini?
Well, gospel order, friends,
Ndugu ama marafiki, mpangilio wa Injili
it's God's divine arrangement
ni mpango wa Mungu mtakatifu.
that keeps life, inatunza uhai,
Inatunza
family,
uhai wa familia na kanisa, inaliweka katika uwiano mzuri.
and even the church in harmony. So it's God's divine arrangement.
Kwa hivyo ni mpango mtakatifu wa Mungu, ni njia za Mungu
It's God's ways that direct how our lives should be,
ambao unaelekeza vile maisha yetu yatakavyokuwa, vile ambavyo familia zetu zinastahili kuwa, vile makanisa yetu yanastahili kuwa,
how our families should be, how our churches should be, so that we may have unity and harmony.
ili tuweze kuwa na ushirikiano na uwiano.
So gospel order is not church committee's idea.
Kwa hivyo mpangilio wa Injili si wazo la komiti ya kanisa,
No, it is not tradition or culture.
si
Utamaduni.
utamaduni na mazoea ya kijamii, si hivyo.
Ama mazoea vile tumezoea kufanya mambo. No, no. It is God's original arrangement
Huu ni mpango unaotokana na Mungu,
for how life should function,
vile maisha yanastahili yawe,
and it was established at creation
na misingi yake ni katika uumbaji na unarejeshwa kupitia kwa mpango wa Injili.
and restored through the gospel. Bwana asifiwe.
Amen.
So where there is order,
Kwa hivyo pahali ambapo kuna mpangilio,
then God's presence is manifested.
Mungu yuko pale.
But where there is disorder,
Lakini pahali ambapo hakuna mpangilio, machafuko, kuchanganyikiwa na udhaifu unaingia.
confusion and conflict and weakness enter. 1 Corinthians 14:33, we read that God is not the author of confusion,
Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 14 tulisoma ya kwamba Mungu si mwanzilishi wa machafuko, bali ni Mungu wa amani,
but of peace, as in all the churches of the saints.
kama ilivyo katika makanisa yote ya watakatifu.
So gospel order is simply,
Kwa hivyo mpangilio wa Injili ni mpango wa Mungu ambao unatupatia amani, ambao unatoa ufasaha, unaleta uwiano na unaleta kutosheka ama kuweka mambo vizuri.
it's God's arrangement that produces peace, that produces clarity, that produces harmony, that produces stability. And this order must begin at home
Na mpangilio huu ni lazima uanzie nyumbani na si kanisani peke yake.
and not just the church. Gospel order is spiritual order.
Kwa hivyo pia jambo la pili la kuzingatia ni kwamba mpangilio wa Injili ni mpangilio wa kiroho.
It is putting God first
Yaani unamaanisha unamweka Mungu mbele katika kila jambo unalolifanya.
in everything that you do. Proverbs chapter 9 verse 10 says,
Kitabu cha Mithali mlango wa 9 aya ya 10.
Proverbs chapter 9 verse 10,
Kitabu cha Mithali 9,
mstari wa 10. It says, the fear of the Lord
Biblia inasema kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima,
is the beginning of wisdom, and the knowledge of the holy is understanding.
na kumjua mtakatifu ni ufahamu.
So gospel order is spiritual order.
Kwa hivyo mpangilio wa Injili ni mpangilio wa kiroho.
A home without worship
Familia ambayo haina ibada
becomes a home without wisdom.
inakuwa familia ambayo haina hekima.
And so worship establishes God's direction.
Na kwa hivyo ibada ni msingi wa vile ambavyo Mungu anataka tuwe.
So when we say gospel order, we have to look at having spiritual order in our homes
Kwa hivyo tunaposema kuhusu mpangilio wa Injili, tunazingatia mpangilio nyumbani kwetu na hata kanisani kwetu,
and even in our churches, which involves putting God first in everything that we do.
ambayo inamaanisha ya kwamba tumweke Mungu mwanzo wa kila jambo tunalolifanya.
This was the instruction given to Israel
Huu ulikuwa ni mwongozo ambao ulipewa wana wa Israeli
in the book of Deuteronomy chapter 6 and verse 6 and 7.
katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 6 fungu la 6 na la 7.
Deuteronomy chapter 6 verse 6 and 7.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 6 aya 6 na ya 7.
He says, and these words which I command thee this day
Na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako,
shall be in thy heart, and thou shalt teach them diligently unto thy children.
nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii,
And shall talk of them when thou sittest in thine house,
na kuyanena uketipo katika nyumba yako,
and when thou walkest by the way, and when thou liest down, and when thou risest up.
na utembeapo njiani, na ulalapo, na uondokapo.
That these words of God should be in our hearts.
Ya kwamba maneno haya ya Mungu yanastahili kuwa ndani ya mioyo yetu.
We should teach them to our children.
Tuyafundishe watoto wetu
When we sit with them, when we sit in our houses,
tunapokaa nao nyumbani kwetu, tunapotembea barabarani, tunapolala na hata tunapoamka.
when we walk by the way, when we lie down, and when we rise up. So we need to put God first in everything that we do.
Kwa hivyo tunastahili kumweka Mungu mbele ya kila kitu tunachokifanya.
And so we need to reestablish God's authority in our homes
Kwa hivyo tunastahili kurejesha uwezo wa Mungu majumbani kwetu,
in order that our families and our churches may be anchored spiritually.
ili familia zetu na maisha yetu yaweze kuelekezwa ama kuendelea kiroho.
And Joshua said this in the book of Joshua chapter 24, verse 15.
Katika kitabu cha Yoshua mlango wa 24 aya ya 15 aliwaambia Waisraeli,
He told the Israelites, if it seems evil to you to serve the Lord,
basi ikiwa mtaona ni vyema kumtumikia Bwana,
therefore choose this day who you will serve.
basi chagueni leo mtakayemtumikia.
Whether the gods which your fathers served,
Kama ni miungu ambao baba yenu walioitumikia, ambao walikuwa upande ule mwingine wa gharika, au ni miungu ya Waamori
that were on the other side of the flood, Wagarika, or the gods of the Amorites, in whom you dwell.
pale mnapoishi.
But as for me
Lakini mimi na nyumba yangu
and my house, we will serve the Lord.
tutamtumikia Bwana.
So in order to anchor our home spiritually,
Ili tuweze kushikilia nyumba zetu vizuri kiroho,
we need to establish God's authority in our homes,
tunastahili tuweze kuzingatia uwezo wa Mungu nyumbani kwetu,
which begins by establishing God's authority in you.
ambayo inaanzia na kukubali uwezo wa Mungu ndani yako binafsi.
For Joshua said, as for me
Kwa sababu Yoshua alisema mimi, na baadaye akasema na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
and then my house, we shall serve the Lord. Bwana asifiwe.
Amen.
So this is the first step in restoring gospel order.
Kwa hivyo hii ndiyo hatua ya kwanza ya kurejesha mpangilio wa Injili.
Having God first.
Kumweka Mungu wa kwanza.
Having God's word first.
Kufanya neno la Mungu kuwa la kwanza katika maisha yako.
Having God's principles first.
Kuwa na misingi ya Mungu kwanza.
Because where God is not first,
Kwa sababu pahali ambapo Mungu si wa kwanza,
order cannot remain.
yaani mpangilio hawezi kudumu.
So this is the very first step whenever we want to restore God's order in our lives.
Kwa hivyo hii ndiyo hatua ya kwanza tunapotaka kurejesha mpangilio wa Mungu katika maisha yetu.
We need to restore the family altar in our homes.
Tunastahili turejeshe ibada za nyumbani,
The morning and the evening worship
ibada za asubuhi na jioni katika familia zetu, kwa sababu ibada inaleta umoja, amani, mwongozo,
in our families. Because worship brings unity, it brings peace, it brings direction, it brings a sense of God's presence,
na inaleta hali ya kujihisi ya kwamba Mungu yuko pamoja nasi, na inaleta msimamo wa kiroho.
and it brings spiritual anchoring. So we need to establish that in our homes first.
Kwa hivyo tunastahili turejeshe mambo haya katika nyumbani kwetu, kwa sababu kama hakuna ibada katika nyumba zetu, basi mpangilio hautadumu hata katika makanisa.
Because if worship is missing in our homes, order will not last, even in our churches. Child Guidance, page 520, paragraph 1.
Kitabu cha Child Guidance ukurasa wa 520 kifungu cha kwanza
Nilisikia kengele, sijui ni...
Ya kwanza hiyo.
Okay. So, thank you. Child Guidance, page 520, paragraph 1 says,
inasema,
in every family,
katika kila familia
there should be a fixed time
kunastahili kuwa na wakati uliotengwa
for morning and evening worship.
kwa ibada ya asubuhi na ya jioni.
In every family, there should be a fixed time
Katika kila familia kunastahili kuwa na wakati uliotengwa wa ibada ya asubuhi na jioni.
for morning and evening worship. And so if we want any change in our homes, in our churches,
Kwa hivyo iwapo tutahitaji mabadiliko majumbani kwetu na makanisani kwetu, hapa ndipo tuzingatie kwanza,
this is where we need to work first. To reestablish God's authority in our home.
turejeshe Uwezo wa Mungu nyumbani kwetu,
Having fixed times for morning and evening worship
tukiwa tumetenga wakati kwa ajili ya ibada ya asubuhi na ya jioni,
in order to put God first in everything that we do,
ili tuweze kumweka Mungu wa kwanza katika kile jambo tunalolifanya, ili tuweze kurejesha misingi yake katika familia zetu,
to establish his principles in our family. And eventually this will also be seen in the church,
na hatimaye matunda yake, matokeo yake yataonekana kanisani,
because the church begins at home.
kwa sababu kanisa linaanzia nyumbani.
It says how appropriate it is then
Basi inafaa kiasi gani
for parents to gather their children
kwa wazazi kuwakusanya wana wao
about them before the fast is broken,
pamoja nao kabla hawajapata chakula cha asubuhi,
for the Heavenly Father, to thank the Heavenly Father
kumshukuru Mungu wa mbinguni
for his protection during the night,
kwa ulinzi wake usiku wote,
and to ask him for his help and guidance
na kumuomba usaidizi na uongozi na ulinzi siku inayofuata.
and watch care during the day. How fitting also,
Na pia inafaaje wakati jioni inapofika kwa wazazi na watoto
when evening comes, for parents and children to gather once more before him
wajikusanye tena mbele za Bwana
and thank him for the blessing of the day that is past.
na wamshukuru kwa ajili ya mibaraka ya siku ambayo imepita. Amen.
Amen. So this is where we need to begin
Hapa ndipo tunastahili kuanzia
in all our endeavors to have gospel order restored in our home.
katika juhudi zote za kufanya mpangilio wa Injili uweze kurejeshwa majumbani kwetu.
And so let me jump because of time.
Wacha niruke kidogo kwa sababu ya wakati.
And so I thank God that even the key verse for this camp meeting
Na mshukuru Mungu pia kwa sababu nukuu ama fungu kuu katika makambi haya
is also giving us a very good direction.
yanatupatia mwelekeo mzuri.
Proverbs chapter 24
Kitabu cha Mithali 24.
verse, theme verse ni gani ya makambi haya?
Fungu kuu.
Fungu kuu la makambi haya ni gani? Which is the theme verse for this camp?
Fungu kuu ni ngapi? Ni gani? Si uinue mkono useme.
Ama uliandika tu kwa post?
Hatujatangaza, sio?
Imetangazwa.
Verse 4.
Proverbs 24 verse 3 and 4. That is the theme verse for this camp.
Mithali 24 aya 3 na 4 ndiyo fungu kuu la makambi haya.
It says, through wisdom
Inasema nyumba hujengwa kwa hekima
and by understanding it is established.
na kwa ufahamu hudhibitika,
And by knowledge shall the chambers be filled
na kwa maarifa vyumba vyake hujazwa
with all precious and pleasant riches.
vitu vyote vya thamani na vya kupendeza.
Through wisdom a house is built.
Pita hekima.
Kupitia hekima nyumba hudhibitika.
But what is wisdom?
Lakini ufahamu ni ama hekima ni nini?
I can say wisdom
Naweza kusema ya kwamba hekima
is the right use or exercise of knowledge.
ni kutumia ujuzi vizuri.
Wisdom is applying God's word.
Hekima ni kulitumia neno la Bwana.
Jesus said in the book of Matthew chapter 7 verse 24,
Yesu katika kitabu cha Mathayo 7 aya 24 alisema,
he said, whosoever hears these sayings of mine.
wacha nifike.
Oh, sorry. Matthew chapter 7 verse 24.
Mathayo 7:24 inasema,
Therefore,
basi
whoever hears these sayings of mine,
kila asikiaye hayo maneno yangu, yani neno la Bwana, na kuyafanya,
that is the word of God, and does them, I will liken him unto a wise man.
atafananishwa na mtu mwenye akili.
So wisdom is applying God's word.
Kwa hivyo hekima ni kulitumia neno ama ni kulizingatia neno la Mungu.
So whoever hears these sayings of mine,
Kwa hivyo kila anayesikia maneno yangu,
just like we'll be hearing during this week,
kama vile tutakavyoyasikia katika juma hili, na kuyafanya,
and does them, then he will be likened to a wise man
atafananishwa na mtu mwenye akili
who builds his house upon a rock.
aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba.
Bwana asifiwe.
Amina.
The verse also says, by understanding it is established.
Biblia inasema kwa ufahamu inathibitika.
We need to understand, you need to understand your spouse.
Unastahili umuelewe mwenzako, uwaelewe watoto wako, uelewe ndugu zako katika imani,
You need to understand your children. You need to understand the brethren. You need to understand your responsibilities.
uelewe majukumu yako, uelewe mipaka yako, na hili litathibitisha nyumba yako na hata kanisa.
You need to understand your boundaries. And this will stabilize your home and even the church. 1 Peter chapter 3 verse 7.
Kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro 3,
Mstari wa 7. 1 Peter chapter 3 verse 7.
waraka wa kwanza wa Petro 3 aya yake ya 7
It says, likewise, you husbands, dwell with them according to knowledge, giving honor unto the wife as unto the weaker vessel,
inasema, kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili, na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu,
and as being heirs together of the grace of life,
na kama warithi pamoja wa neema ya uzima,
that your prayers be not hindered.
kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe.
These are that some of the things will be discussed during this entire camp meeting.
Haya ni baadhi ya mambo ambayo tutayazingatia katika kambi hili.
And finally, by knowledge
Na hatimaye kupitia kwa hekima
shall the chambers be filled.
basi vyumba vyake vitajazwa.
Knowledge will fill your home with resources,
Yaani ufahamu utajaza nyumba yako na vitu, amani
with peace, with prosperity.
na kufanikiwa.
And it involves so many things.
Na hili linakuja na mambo mengi.
And so homes don't fail because of lack of love alone.
Na kwa hivyo familia hazianguki kwa sababu ya kukosa upendo peke yake,
They also fail because of a lack of order.
lakini zinaanguka pia kwa sababu hakuna mpangilio.
But the good news is this, that any home can be rebuilt.
Lakini habari njema ndiyo hii: kila nyumba inaweza kujengwa tena,
Any family can be restored.
kila familia inaweza kurejeshwa,
Any financial life can be reorganized.
na kila maisha ya kifedha ya kila familia yanaweza kupangiliwa tena,
Any marriage can rediscover unity.
na kila ndoa inaweza kupata umoja tena,
And any church can have unity.
na kila kanisa linaweza kuwa na amani.
This is my prayer that as we go through this week,
Na hii ndio ombi langu ya kwamba tunapoendelea katika juma hili
we may receive these restorations.
tuweze kupata huu urejesho.
Na Mungu awabariki.
God bless us.
Amen. Elder, you can close us with a word of prayer.
Let's rise up and have a word of prayer. We are praying. Our Father in heaven, we thank you this morning for thy word. We thank you, Father, because you are ready to restore us. Wherever we have failed in our lives, we have come before thy holy altar that, Lord, you may rebuild us again, that you may restore us again, that we may accept to restore thy order in our families, in our churches, in our communities, through accepting your word and making it the principle of our lives. As we continue with all the rest of the lessons today, we pray that thy Holy Spirit may lead us into the whole truth. For we pray, trusting and believing in Jesus' name.
Amen.
Amen.